Kile kitabu cha waraka wa Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16. Yakobo 5:16, Biblia inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Tukiwa tuna kichwa kinachosema maombi na hatima yako. Maombi na hatima yako. Tukiangalia kwenye kichwa kidogo maisha ya maombi. Tumeangalia jambo la tano katika mfululizo wa kujifunza katika somo hili. Na jambo la tano tuliangalia juu ya mambo muhimu ya kuzingatia ili uombe ikupasavyo na uone matokeo ya kuomba kwako. Ili uombe ikupasavyo na uone matokeo ya kuomba kwako. Na tuliweza kuyataja mambo kadhaa hapo, lakini leo tutasogea tuangalie mambo mawili kwa dakika hizi Mungu alizotupa, na tutakuwa na muda mrefu wa kuomba. Jambo la sita, andika. Kuna kiwango cha maombi kinachohitajika. Kuna kiwango cha maombi kinachohitajika au ambacho lazima ukifikie ili mtu aweze kuvuka, kupokea au kushinda. Kuna kiwango cha maombi kinachohitajika ili mtu avuke, apokee au ashinde. Kuna kiwango cha maombi kinahitajika ili mtu avuke, apokee au ashinde. Ukiangalia kile kitabu cha Luka 22 mstari ule wa 41 mpaka 43. Luka 22 mstari wa 41 mpaka 43. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Malaika kutoka mbinguni akatokea akamtia nguvu. Ni muhimu sana kufahamu kuna kiwango cha maombi kinahitajika ili mtu aweze kuvuka au kupokea au kushinda vita au jaribu alilonalo. Na usipofikia hicho kiwango cha maombi, unaweza usikione kile ambacho unatarajia kukiona. Katika fundisho mojawapo ambalo Yesu alitufundisha kwa vitendo ni maombi. Kwa sababu Yesu katika kile kipindi chake cha huduma aliweza kuomba mara nyingi sana. Na hata wakati mwingine alipokuwa anaagana na wanafunzi wake, alikuwa anaenda kuomba, anatokea baadaye sana. Na tuliona kuna mahali alitokea kwenye zamu ya 4 ya usiku na akawa anakuja akitembea juu ya maji. Tunachotaka tufahamu hapa na tuone, kuna kiwango cha maombi Yesu alikihitaji kukifikia ili aweze kuvuka lile jaribu alilokuwa nalo. Na utaona alipoomba sana, akaomba sana. Kwenye Marko tulisoma juzi, tukaona kwenye hichi kipengele kilichoandikwa kwenye Luka 22, Yesu aliomba zaidi ya mara tatu na akawakuta wanafunzi wake wamelala. Na utaona jinsi ambavyo alikuwa anaomba kwa mzigo. Ukiendelea kusoma kwenye hii Luka mstari wa 44, utaendelea kuona akisema, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Maana yake ninachotaka tufahamu ni kwamba alikuwa anaomba kwa mzigo. Kuna kiwango cha maombi ambacho unahitaji kukifikia ili uweze kuvuka hapo, ili uweze kupokea na ili uweze kushinda. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Sasa andika hii sentensi. Unapoomba kuna nguvu inaachiliwa, kuna nguvu ya Mungu inaachiliwa kushughulika na unachokiombea. Unapoomba kuna nguvu za Mungu zinaachiliwa ili kushughulika na unachokiombea, ili kushughulika na unachokiombea. Tuliposoma waraka wa Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16, kule mwishoni anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kule mwishoni anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwenye Biblia tafsiri hii ya Kiswahili kuna maneno ambayo yameandikwa kwenye Kiingereza ambayo hayapo hapa kwenye tafsiri ya Kiswahili. Ukisoma tafsiri ya Amplified Bible au kasoma Biblia ya Habari Njema, utaona akiwa anazungumza juu ya unapoomba kuna nguvu inaachiliwa ya Mungu inayotembea kwenye maisha yako kutenda kazi pamoja nawe. Maana yake anazungumza habari ya si tu kwamba yafaa sana, ila mtu anapoomba katika ulimwengu wa roho kuna nguvu ya Mungu inaachiliwa kwenda kushughulika na kile anachokiombea. Tulitaka ujue hapo. Kwa sababu hiyo, ili matokeo ya maombi yaonekane, ili matokeo ya maombi yaonekane, yanategemea sana ni nguvu kiasi gani imeachiliwa inayotenda kazi. Ili matokeo ya maombi yaonekane, ni sentensi nyingine muhimu hiyo. Ili matokeo ya maombi yaonekane, inategemea ni nguvu kiasi gani iliyoachiliwa na inayotenda kazi, na inayotenda kazi. Ile sentensi inayotenda kazi ni ya muhimu pale. Ili matokeo ya maombi yaonekane, lazima au inategemea ni nguvu ya Mungu kiasi gani iliyoachiliwa na inatenda kazi. Waefeso mlango wa 3 ule mstari wa 20. Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hebu sema, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi, itendayo kazi. Hajasema kwa kadri ya nguvu iliyotufunika. Anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi. Maana yake nguvu ya Mungu ya kukusaidia sio ile tu ambayo imekufunika, ila ni ile ambayo inatenda kazi. Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Ile ambayo Haitendi kazi, unayo lakini haitendi kazi kwako. Na ndio maana anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo lazima nguvu iwe kazini. Mwambie jirani yako, lazima nguvu iwe kazini. Najua watumishi nimejaa upako, sawa, unao upi uko kazini? Kwa sababu nguvu ya Mungu inayoingilia kati jambo lako ni iliyo kazini. Ngoja tukupe mfano. Ninaweza nikapita na gari yangu kwenye matope, alafu akaja mtu ambaye ana gari yenye four wheel akakwama, na mimi nikapita tu na gari yangu ambayo haina four wheel, nikapita. Nikamwambia, ndugu, mbona umekwama? Akasema, naona kama nimepita huku kubaya, sasa gari yangu haitoki. Unajua tunamshangaa kwa sababu gari yake kukwama pale sio kitu cha kawaida. Baadaye tutaenda tutamwambia, ndugu, hebu ngoja kwanza, hivi unajua gari yako ina four wheel? Akasema, anaweza akakuuliza ndio nini? Unamwambia gari yako ina four wheel. Hebu ngoja, umebonyeza button, kama ni gari ya kubonyeza button au kama ni ya kuweka gia. Anafika unakuta ni ya kubonyeza button. Tunamwambia bonyeza hiki hapa. Anabonyeza, anashangaa gari inataka kuruka, kupaa. Anakuuliza ilikuwaje? Tutamwambia tatizo si kwamba gari yako haina nguvu, ila nguvu iliyokuwa inatenda kazi sio yote. Wangapi wanaanza kuelewa maana yake? Kwa hiyo hujakwama kwa sababu gari yako haina nguvu. Umekwama kwa sababu nguvu itendayo kazi ni two wheel. Na kuna watu ambao usipoingiza nguvu ya Mungu kazini utaishia rapapapapa rapapapa, lakini hiyo nguvu haitakusaidia. Lazima uingize kazini nguvu ili mtu avuke, ili uweze kupokea, ili uweze kushinda. Kuna kiwango cha maombi lazima ukifikie ambacho kitaachilia kiwango fulani cha nguvu itakayotenda kazi ili uvuke hapo. Na ndio maana Yesu baada ya kufikia kiwango fulani cha maombi, malaika alitumwa akamtia nguvu. Maana yake kile kiwango alipokifikia cha kuomba alitiwa nguvu, na kuanzia pale haogopi mijeledi, hamuogopi Pilato, hamuogopi nani. Kwa nini? Nguvu ilitendayo kazi ndani yake. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unahitaji sana kufahamu hili ndani ya moyo wako, na ili uendelee kuachilia nguvu zaidi, endelea kuomba, endelea kuliombea, endelea kuliombea. Kadri unavyoendelea kuomba, kuna nguvu inaachiliwa. Kuna kiwango Yesu alipofika mpaka hari yake ikawa kama matone ya damu, malaika akaja akamtia nguvu, na alipotiwa nguvu alivuka kwenye lile jaribu. Kwa hiyo ndani ya moyo wako ufahamu kuna kiwango cha maombi usipofikia, adui amekupiga pabaya sana. Usiache kuombea kitu kwa sababu hujaona majibu yake. Inawezekana hujafikia kiwango cha maombi kinachoachilia nguvu ya kutosha kukupigania kwenye hilo eneo. Na ndio maana wakati mwingine adui anachoingiza ndani yako ni kukukwamisha usiendelee kuomba. Kwa kufanyaje? Mara nyingi atakuonyesha kadri unavyoomba ndio matatizo yanaongezeka. Adui atakuonyesha kadri unavyoomba ndio lile jambo halibadiliki. Adui atakuonyesha mbona yule kapata, mbona yule kapata, mbona yule kapata, Mungu wako amekusahau. Akishaanza kukuonyesha vitu vya namna hiyo, nguvu yako ya maombi inapungua. Unakutana na mtu anasema, mtumishi, kwa mahali ninakopita sijisikii kuomba. Mwambie jirani yako hakuna lugha mbaya kwa mpendwa kama hiyo. Wewe mgeukie tu mchape injili, mwambie hakuna lugha mbaya kwa mpendwa kama hiyo, kwamba sijisikii kuomba. Sasa unafanya nini duniani? Unaishije? Ni sawa samaki Anasema sijisikii kukaa kwenye maji, anakuomba nitoe. Hebu tupungiane wana wa Mungu. Kwa lazima ufahamu hili ndani yako. Ukienda kusoma kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 23 mpaka 33, utaona kosa alilolifanya Ibrahim alipoingia kwenye maombi baada ya kuelezwa Sodoma na Gomora inaenda kuangamizwa. Alianza kwa kumwambia Mungu, ukikuta 50 utaua. Akasema nikikuta sitaua. Ukikuta 45, ukikuta 40, ukikuta 30, ukikuta 20, ukikuta 10. Alipofika 10 akaishia hapo. Na alipoishia kwenye 10, kesho yake anakuja kuangalia kiporo chake, anakuta Sodoma na Gomora ilishaangamia. Ibrahimu kuna kiwango cha maombi angekifikia, Sodoma na Gomora isingeangamia. Kiwango gani? Ukikuta mtu mmoja utaua. Na Biblia inasema kwenye Ezekieli 22:30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Kwa hiyo angetazama Sodoma na Gomora, angemkuta Lutu, Sodoma na Gomora ingepona. Kwa hiyo Sodoma na Gomora iliangamia kwa sababu kuna mtu akufikia kiwango cha maombi ambacho Mungu amekikusudia. Jioni ya leo tumetumwa kukuambia, haijalishi utakutana na nini kwenye maisha yako, shetani asikufilisi maombi. Haijalishi ni mambo gani utapitia kwenye maisha yako, shetani asikufilisi kuomba. Haijalishi unalia, omba. Omba iwe una furaha au una furaha, usiache kuomba, kwa sababu kuna muunganiko, kuna uhusiano kati ya kuomba kwako na hatima yako, kati ya kuomba kwako na kupokea kwako, kati ya kuomba kwako na kushinda kwako. Adui akifanikiwa kukufilisi maombi, amekufilisi na muujiza wako, amefilisi na yale ambayo Mungu amekusudia kukupa katika maisha yako. Ni muhimu sana kufahamu ndani ya moyo wako, usikubali hamu ya maombi ipotee kirahisi. Usikubali hali ya maombi iondoke kwako, hata kama ni magumu kiasi gani. Rudi kwa Bwana, endelea kuomba. Hata kama yamekuumiza kiasi gani, rudi kwa Bwana, endelea kuomba. Kuomba hakuhitaji ukiwa na hali nzuri kwenye maisha. Maombi ni nyakati zote. Katikati ya machozi, itia jina la Bwana. Katikati ya furaha, itia jina la Bwana. Katikati ya mambo mengi Mungu aliyokutendea, itia jina la Bwana. Katikati ya mambo magumu unayokutana nayo, itia jina la Bwana. Kwa nini? Kadri unavyoendelea kuomba katika ulimwengu wa roho, Mungu anaachilia nguvu kwa ajili ya kushughulika na hicho unachokiombea. Wako wapi washindi jioni ya leo katika madhabahu hii? Kanisa, Bwana asifiwe. Kama una hatima kubwa ndani yako, kama una maono makubwa, maadamu una kusudi la Mungu, maadamu ndani yako umebeba kitu kikubwa ndani, kuna uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Watu waliobeba hatima kubwa na wenye maono makubwa mahali wanapoenda, maombi kwao ni maisha. Maombi kwao ni maisha. Maombi sio kitu cha kujiuliza, niombe au nisiombe. Ni watu ambao ukiwaamsha usingizini anaamka akiomba, ukimshitua anamshitua akiomba. Nataka nikwambie, ukikutana naye mchana anaomba, ukikutana naye usiku anaomba. Adui akija asubuhi anaomba, adui akija jioni anaomba, adui akija usiku anamkuta kwenye maombi. Sio hivyo peke yake, hata akiwa amelala, mwili umelala, lakini roho yake bado inaendelea. Wako wapi washindi wanaotuelewa hapa? Pigia Bwana makofi mengi mengi. Sikia neno la Bwana. Walioshinda wengi kwenye Biblia, waliokuwa wamebeba mambo makubwa kwenye maisha yao, walikuwa ni watu wa maombi. Yesu alikuwa ni mwombaji, alikuwa anakesha usiku kucha. Yesu aliomba masaa 12 Kupata wanafunzi 12. Yesu alikaa kwenye maombi mara nyingi kwenye maisha yake na akaifikia ile hatima ya msalaba. Daudi pamoja na dhambi zake alikuwa mtu wa maombi. Musa pamoja na mahali alipovuruga, lakini alikuwa ni mtu wa maombi. Isaka alikuwa na kawaida ya kwenda kondeni, kwenda kutafakari na kuomba. Sikia neno la Bwana, adui asikufilisi kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wanakuambia mbona sioni kinachotokea? Waambie hata mimi sioni kwa nje, ila na uhakika ndani yuko Mungu anayenishughulikia. Yakapasanda yabaka na kutangazia kwa neno la Bwana, endelea kuomba. Gonga na watu watano, waambie endelea kuomba kwa jina la Yesu. Mwambie usiache kuomba. Nitafutie watu watano, gonga nao, waambie mpendwa, usiache kuomba. Watumishi wa Bwana, usiache kuomba. Haijalishi una machozi kiasi gani, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Pigie tena Bwana makofi hapa kanisa, haleluya. Hey. Wakikwambia imekuwaje, mbona uachi maombi? Unawaambia nimemaliza mfungo wa siku 21, wiki ijayo naanza zingine 7, wiki ijayo naanza 40. Kwangu sisubiri maombi ya siku 40, maombi ni maisha. Wako wapi washindi wanaotuelewa hapa? Ni biashara, uelewe inavyoenda, omba. Ni huduma yako, hujui inakuwaje, omba. Ni kazi yako, wanakupiga vita ofisini, omba. Nataka nikuambie, saa usiyoidhania Mungu ataachilia nguvu yake, itatembea na wewe. Watu wakikuona watasema hapana, huyu sio yule yule wa kawaida. Nawe nyamaza kimya, Bwana akutetee peke yake. Na wewe nyamaza kimya, Mungu akupiganie. Na mimi ninatangaza hapa kwenye madhabahu hii, usipambane na muombaji, usipambane anayesogea mbele za Bwana kuomba. Watu ambao wao hawaongei na wewe, wanaongea na baba yao, ni watu hatari sana hao. Baba yao anatokea saa yoyote kumpigania mtoto wake. Washindi, haleluya! Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie usipambane na anayeomba. Unajua mchungaji, watumishi wa Mungu, kuna watu wanafikiri labda hatuna vya kujibu. Tunavyo, ila tuna mahali tunasemeaga. Na hapo tunaposemeaga, anaweza asitokee leo wala mwaka huu, ila atakuja. Na Mungu akija, sio tu wewe utajua, adui yako atajua Mungu kafika, wanaokutafutia ubaya watajua Mungu kafika, ndugu zako wote wakajua hapa Mungu yuko mjini. Na ni maombi yetu Mungu wako asinyamaze. Ni maombi yetu Mungu wako asinyamaze. Ni maombi yetu Mungu wako asikunyamazie. Na lile wanalolitarajia Mungu aende kinyume na matarajio yao. Wako wapi wanaosema amen? Anayeomba, anayeomba, habari njema huanzia saa yoyote, na inaanziaga mahali popote. Anayeomba anaga formula ya kuvuka, kwa sababu Mungu wetu anatokaga nje ya protocol za kawaida. Ngoja nikwambie, wengine wanaamini ili kuinuliwa lazima upitishwe hapa, lazima upitishwe hapa, lazima upande ngazi ngazi. Nataka nikwambie, si kwa maneno. Nimeona watu ambao wametolewa ngazi ya chini wakapelekwa kule juu, out of protocol. Kwa nini? Walishindana naye miaka 3, na mwaka wa pili wa vita yake akaniambia nataka kuacha kazi. Nikamwambia usiache, endelea. Nikaenda tukaomba, Mungu akaniambia mwambie ajipange vizuri, kuna mwaka mwingine wa vita. Nikamwambia bro, bado na mwaka mwingine. Akaniambia kama hii miwili tu nimeshavurugwa hivi, Kuna na mwingine. Nikamwambia upo. Tena huo mwingine ndio mbaya zaidi kuliko hii miwili. Bahati mbaya wapendwa wengi tukiwaambiaga mabaya wanaamini sio Mungu. Sio kama mnanielewa. Ngoja nikwambie. Tukikutamkia hapa, pokea baraka ya Bwana, pokea, pokea nyumba, pokea hiki, unasema I receive, I receive. Ninaona mtu anajaribu hapa, pokea hilo jaribu. Kama utasikia mtu akisema amen hapa, utasikia katika jina la Yesu, avunja hayo maroho ya uharibifu, toka kinywa cha mtumishi kiachie. Tunaamini ukiambiwa zuri, huyo ni Mungu. Ukiambiwa baya, huyo sio Mungu. Tutaona wiki ijayo hapa, mtatuelewa tu. Kuna watu ambao wakitabiriwa mema ndio wanafurahi, lakini Biblia inasema uliponya jeraha za watu wangu juu juu tu. Ukisema amani amani, kumbe hapana amani. Kwa hiyo tunaweza tukakwambia usiogope, unavuka. Huu ni mwaka wako. Okay, huu ni mwezi wa 7. Mwangalie jirani yako, mwambie mwezi wa 7 mwaka wako. Wengine wanaweza wasielewe kitu tunachosema. Tunataka uelewe Mungu anachotaka ni nini. Yule ndugu nikamwambia una mwaka mwingine, akasema mtumishi, umemsikia Mungu vizuri? Mungu analetaga habari njema. Nikamwambia hizi ndio njema sasa, kwa sababu baada huo mwaka wa vita atakuinua. Akaniambia kwa hiyo, nikamwambia endelea kuomba. Yule kaka aliendelea kufunga, anaomba. Mwaka uliofuata kule ofisini akawekwa benchi kama miaka minne, miezi minne, yuko benchi kupisha uchunguzi, anaendelea kuomba. Ananiambia mtumishi, ndio nimetolewa kabisa. Nikamwambia umeambiwa uje kufunga. Yaani Mungu amekuweka benchi ili uombe. Kwa hiyo akawa anaomba, ni kukesha madhabahuni, ni kuomba. Imepita baada ya miezi kadhaa, ile miezi amerudi ofisini, ule mwaka ukaisha. Mwaka uliofuata haikufika mwezi wa 4, aliwekwa juu ya mabosi wake wote, nje ya protocol. Nampigia simu namwambia bro, PDF, soma PDF, soma. Akanambia lina shida gani? Nikamtumia. Akanambia si jina langu hili. Nikamwambia ni lako. Akanambia sasa wamenijuaje? Nikamwambia Mungu kakupeleka. Nimetumwa kukuambia saa ambayo Mungu anaingilia kati, hata kama wote hawakujui, atakuweka kwenye mioyo yao, atakuweka kwenye mioyo yao, wao wenyewe watashangaa. Ninaona watu kwenye madhabahu hii, usiogope, usiogope. Mungu wako yuko njiani kutokea, na yeye akitokea utashangaa. Na huyo akisema fulani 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 fulani, basi tumpe fulani. Kwa maneno haya apewe yeye. Pokea hiyo neema ya Bwana mahali ulipo, mpaka madhabahuni kwa jina la Yesu. Washindi sema amen. Mwambie tena jirani yako usiache kuomba. Tatizo ni moja tu mchungaji, tukipitiaga vita hatuendeleagi kuomba. Ngoja nikusomee mstari tuingie kwenye maombi. Angalia kile kitabu cha Luka 22 ule mstari wa 44. Ondoka na huu mstari tunapoingia kwenye maombi. Tutaomba maombi vipengele vitatu. Huu mstari usiusahau. Luka 22 mstari wa 44. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Msema akazidi sana. Kanisa, hebu tuseme akazidi sana. Anasema akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yaliyodondoka nchini. Maana yake kadri alivyozidi kuwa kwenye dhiki, alizidi sana kuomba. Watu wengi tunapokuwa kwenye dhiki tunaachaga kuomba. Yesu ametuonyesha njia. Moja ya ombi tunaloenda kuliomba hapa, tutaomba toba mbele za Mungu.
Pale ambapo uliachia maombi katikati kama Ibrahim. Tutaitia damu ya Yesu hapa itutetee. Tutaomba Mungu akuongezee imani katika kusubiri cha kwake. Tutaomba Mungu akuongezee imani. Mimi sijui na hatujui ni wapi unakopita. Tutaiombea imani yako na wewe utaomba kwa ajili ya imani yako. Lakini pia tutaomba nguvu na roho ya maombi juu yako na kwenye madhabahu hii. Roho ya maombi na nguvu ya maombi juu yako na kwenye madhabahu hii. Lakini tutashughulika na vizuizi vya kiroho vya namna yoyote vinavyopambana na wewe kukuzuia kuomba. Ninajua mambo mengine ni ya kiroho. Wako watu ambao adui anapambana nao sana wasiombe, lakini sio baada ya jioni ya leo. Washindi, Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Ninaomba usimame. Weka vitu vyako vizuri. Tunapoingia kwenye maombi, tutakuwa tukikutajia tu ajenda za maombi. Tunaanza na toba, tutaitia damu ya Yesu, tutaombea imani, alafu baada ya hapo tutataja yale mengine tunaenda kuomba hapa. Sema.